Katika mwendelezo wa kifo cha Charlie Kirk baada ya kupigwa risasi akiwa katika mkutano na anaongea na wanachuo kwenye moja ya chuo. Sasa madai makubwa yameibuka kwamba FBI imetoa ushahidi unaoitwa exculpatory, yaani ushahidi unaoweza kumlinda mtuhumiwa wa jaribio la mauaji baada ya kumtia hatiani. Chris Swecker aliyewahi kuwa naibu mkurugenzi wa FBI ametoa onyo kali, anasema maelezo ya FBI kuhusu mtuhumiwa hayaendani kabisa na picha walioiweka hadharani. Kwa maelezo ya FBI, mtuhumiwa alionekana akiwa amevaliwa tactical gear akiwa full kicked out tayari kwa mashambulio, lakini picha walioitoa hadharani ilionyesha mtu aliyekuwa akionekana wa kawaida tu akichanganyika na umati bila hata dalili ya kuwa na gia yoyote ya kivita, ambayo hii bana imeibua maswali makubwa kwamba je, FBI inajaribu makusudi kutengeneza mianya ya kisheria ili mtuhumiwa apate kuondokana na hukumu au hakuna kitu kikubwa zaidi kinachofichwa machoni pa umma, eh? Sasa mjadala umekuwa mkali sana na umeanza kuibuka, ni je, taasisi kubwa kama FBI inaweza kweli kutumia ushahidi wa namna hii kumlinda badala ya kumshtaki? Bana, hili ni moja ya swali kubwa ambalo hivi sasa limebaki. Kuna picha ya kijana ambayo unaiona ndio ambaye mtuhumiwa namba 1 katika mauaji ya Charlie Kirk ambayo yametokea siku ya juzi Septemba 10 kuamkia Septemba 11, wakati yupo kwenye mkutano akiongewa na wanachuo. Jamaa alikuwa ni activist ambaye anaongea maneno mengi sana na alikuwa ni ally ama ni mtu wa karibu na Rais Donald Trump, na hata wakati wa campaign mtu wa karibu ambaye alikuwa na mnadi alikuwa ni Rais Trump. Kwa hiyo mpaka anaingia madarakani amekuwa ni mtu ambaye anamuunga mkono kwenye kila kitu ambacho anakifanya, jambo ambalo kwa baadhi ya watu wanadai kuwa inawezekana ndo chanzo kikubwa cha kupelekea yeye kuwa assassinated ama kuuliwa vile ambavyo ameuliwa kikatili kuliko hali ambayo isiyokuwa ya kawaida. Bana, hii ni moja ya habari ambayo imewagusa wanasiasa wengi, wanaharakati wengi, viongozi wengi sana duniani, kwa sababu kile kifo na ile risasi haikuwa ya kawaida hata kidogo.